Tukumbushane tu kwa vile ashay'u bishay'i yudhkar, kitu na kitu husababisha kutajwa kitu chengine. Tumesikia hapa baada ya salati al-asri imamu ametuaidhi na kutukumbusha juu ya suala kwamba tumo ndani ya Ramadhani, lakini vile vile tunakabiliwa baada ya magharibi ya leo tutakuwa tayari tumeingia kwenye kumi la mwisho ambalo kwa lugha nyepesi ni kumi ambalo kwamba ndio kheri zote ziko humo ndani ya kumi hilo. Ndio kumi ambao kwamba atakayenyimwa kheri za kumi hilo, huyo ndio amenyimwa kheri, anahesabika sana. Na hadithi ameisoma Imam kwamba ilikuwa ni katika ada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhan, inapoingia kumi la mwisho la Ramadhani, shadda mizarahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hukaza kikoi chake. Wanaochuoni wakasema ni kinaya, ni fumbo la kuonesha kwamba huwa yuko mbali na mambo ya kifamilia, anakuwa kidogo anayakimbia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ahya lailahu, huupa uhai usiku wake kwa kufanya aliyokuwa mazuri. Lakini sio hivyo, aiqadha ahlahu, huamsha jamaa zake na wake zake na watoto wake. Sasa nasaha yangu naihusia nafsi yangu awalan kabla chochote, lakini nakuhusia na nyeni wenzangu, kwa sababu hii ni fursa Allah paka ametufikisha paka leo, ametuchunga chunga mpaka tukaingia kwenye kumi la pili tukalimaliza hili ndio tulimaliza, lakini vile vile tukaribia kumi la tatu. Kubwa ninalotaka kusema, hii aya kila mtu aizingatie sana. Allah anaposema kwenye Qur'an al-Karim, aya hii ni nzito, lau kila mtu ataifahamu na ataingiza kwenye akili yake na akawa anaikariri kila wakati, basi itakuwa ni hafizi kwake yeye, ni kitu chenye kumhamasisha kutenda yaliyokuwa mazuri. Ni aya gani? Allah anasema mwisho kabisa, mwisho mwisho wa Suratul Baqara kule, sio mwisho kabisa, lakini katika aya za mwisho mwisho kabla aya ya deni, Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, tuiogopeni siku ambayo kwamba tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa katika kile ambacho kwamba imekitenda, hakuna atakaye dhulumiwa siku hiyo. Hiyo ni aya ya mwanzo. Na aya ya pili ambayo nataka kila mmoja aiingize kwenye akili yake, ambayo hii wengi wetu tutakuwa tumeihifadhi kwa sababu imo ndani ya juzuu ya Amma. Allah anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa kile iliyokichuma ndiyo rehani yake kwenda kuikomboa. Sisi tunajua maana ya rehani. Rehani maana yake ni kwamba wewe unaotaka ukope mtu kitu, unachukua ima simu yako au saa yako, unampelekea ule mtu, unamwambia bwana, hii ndio kama rehani yangu, nikipata hela zako nitakuja kukomboa hii simu yangu. Sasa wewe nafsi yako umeiweka rehani, na kuikomboa ile nafsi unaikomboa kwa matendo yako. Kullu nafsin bima kasabat rahina, nafsi itakombolewa na binadamu na mu'min kwa yale ambayo kwamba atakayoyachuma. Na ile hadithi nyingine kwamba sote sisi asubuhi tunaamka tunaenda mbio, tunaenda huku, wako ambao kwamba wanakimbia kwenda kuziokoa nafsi zao na wako ambao kwamba wanakimbia kwenda kuziangamiza nafsi zao. Kuna mtu tangu asubuhi ametoka na hajarudi nyumbani kwake, yuko katika mihangaiko huko, mihangaiko, mihangaiko. Ile mihangaiko yake ile, mengine katika yale mahangaiko yale anayohangaikia ni ya kuikomboa ile nafsi. Ndio kama wewe umekuja hapa darasani baada salati asri, umeswali, umemaliza, ukakaa kitako, umo katika kuchuma yale mambo ambayo kwamba yatakayokomboa ile nafsi yako. Na mwingine hivi tunavyozungumza anahangaika, anatapeli, anafanya mambo ambayo kwamba hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ana chuma ambayo kwamba kuiangamiza ile nafsi yako. Na mwingine anahangaika anahangaika, harudi nyumbani kwake mpaka usiku. Akifika watoto tayari wamelala, maskini watoto wote wamelala. Akifika bado anakwenda anafungulia TV, anaangalia mambo ambayo kwamba ya kuizidi kuiangamiza nini nafsi yake. Kullu nafsin bima kasabat rahina, tutambue hivyo. Sasa kuiokoa hii nafsi yako katika hili kumi la mwisho, binadamu una nafasi kubwa sana. Watu nafsi zinaachiliwa mbali na moto kwa siku hazina idadi. Fulani mtoeni, fulani mtoeni, fulani mtoeni, fulani mtoeni. Sasa ili ufanikiwe katika hili kumi la mwisho, maneno haya nasema siku zote na wala sitochoka kurejea, kwamba innal khayla idha sharafat nihayat almidhmar asra'at, farasi anapokuwa anakaribia, ni maneno ya Ibn al-Jauzi, mwanachuoni mkubwa huyo, kwamba farasi anapokaribia mwisho wa mashindano anakwenda mbio, anajikakamua kujitoa juhudi zake zote, kwa sababu anaona pale ndiyo mwisho wa mashindano. Anaendelea anasema, basi farasi asije akawa na akili kukushinda wewe binadamu, kwamba wewe kila ikifika mwisho wa mashindano, kila Ramadhani ikienda mwisho, zile hatua zako za juhudi za kufanya kheri ndio ni zinaanza kupungua. Ulikuwa mwanzo unaswali tarawehe, unafanya hivi, lakini kila ikienda mwisho la Ramadhani ndio unapungua. Wewe farasi amefanya nini? Amekushinda. Masiku haya kuanzia leo magharibi, katika nasaha yangu ninaitoa kwangu, kwa nafsi yangu na kila mmoja ananisikia, ni kwamba jitahidi kwanza swala ya Isha isikupite kwa jamaa, na tarawehe usikose, na swala ya alfajiri usikose kwa jamaa. Haya ndio yale mambo ya muhimu ambayo swala ya Isha ni fardhi kwako na swala ya alfajiri kwako ni fardhi. Hizi mbili jitahidi, kwa sababu ndio madari mzunguko wa Lailatul Qadri unacheza katika haya mambo haya. Sasa wakati usiku kile cheo kimeanguka, zile kheri zinaanguka katika usiku ule, wewe umo katika kuswali, umo katika kumomba Allah dua. Lakini leo swala ya Isha, wakati kheri ya Lailatul Qadri ndio ipo, wewe uko sehemu ambayo kwamba wajua mwenyewe ulipo, ambayo sehemu ile hairidhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa uko kwenye mtihani mkubwa sana. Jambo la pili ambalo kwamba nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia kila mmoja, nyakati zako katika haya masiku 9 au 10, zigawe nyakati zako katika sehemu tatu. Gawa nyakati zako mafungu matatu. Fungu la mwanzo, tabani haya ni maneno wanaochuoni, sio jitihada yangu. Wanaochuoni mimi nanukuu vile wanavyosema ndio naleta. Sehemu ya kwanza ya wakati wako usiku huu kuanzia magharibi mpaka alfajiri, ugawe katika sehemu ya kwanza katika kusoma Qur'anul Karim. Uwe na fungu kubwa la kuyasoma maneno ya Allah. Usikubali usiku mzima tangu magharibi mpaka alfajiri hujashika msahafu ukasoma. Huo ni mtihani mkubwa, kwa sababu Allah anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, Qur'ani hii imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Sasa usiku wenye cheo wewe hujasoma yale maneno, unakuwa kidogo hujaupa ule usiku nafasi yake inayotakiwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, soma Qur'anul Karim kadri ya uwezo, umeweza juzu moja nusu, lakini soma maneno ya Allah na ujitahidi kuyazingatia yale yaliyokuwemo kadri ya uwezo wa kuzingatia. Hifadhi nini, elewa, jifundishe yale ambayo kwamba unaweza kuyajua. Sehemu ya pili ni swala tahajjud, swala ya usiku. Swala ya usiku ni mamoja umeswali nyumbani kwako, ni mamoja umekuja kujiunga na jamaa, na walillahi alhamdu, kumi hili la mwisho misikiti mingi inajitahidi kusimamisha hizi swala kwa jamaa. Watu wanaswali kuanzia wengine saa 7, wengine saa 8, wengine ni mkesha kabisa, wanakesha kabisa ili kumi la mwisho mtu anakuwa anasimama tu tahajjud. Sasa kusimama kwako uchache ni raka mbili, swala ya usiku uchache ni raka mbili.
Umeweza kuswali 4 swali, umeweza kuswali 6, 8, utazoweza 12, 20, wewe swali, limradi kwamba kithirisha kuswali swala ya tahajjud, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Jitahidi, japo maneno haya naambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni kigezo chetu yeye. Kwa hiyo na sisi usiku tutengeneze sehemu ya kuswali, na swala ya usiku ni ngumu sana. Hakuna swala ile kwa ngumu kama swala ya usiku, lakini ndio swala inomletea mtu nuru, nuru kwenye moyo wake, na nuru kwenye uso wake, na nuru katika mazungumzo yake, na nuru katika matendo yake. Baadhi ya wanachuoni wanasema aya nyingi zilizokuwa zimetaja kusimama usiku, ndani yake utazikuta kuna sifa ya kutoa. Ukiona kusimama usiku, mbele yake utaona kuna kutoa. Kwa maana wale wenye sifa ya kusimama usiku mara nyingi wanaambatana na hii sifa ya kutoa. Ukienda kule katika suratu Alif Lam Mim Sajda, Allah anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, kisha inamalizia wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwamba hawa mbavu zao zinakuwa mbali na matandiko kwa kuogopa na kuwa na hofu. Kisha aya inamalizia na kile tulichowaruzuku baadhi yao wanavitoa. Ukienda katika suratu Dhariyat, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wacha Mungu wao watakuwa kwenye pepo. Kisha Allah anasema kwa sababu gani? Akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Mtaona aya hizi mna qiyamu laili na mna infaqi ndani, ni vitu vyenye kuendana. Na hivyo hivyo ukipakua Qur'ani utakutana na sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kaa na Qur'ani, uisome, swali usiku kadri unavyoweza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema mwenye kusimama usiku kwa kusimama akasoma aya 10 tu, aya 10 tu ukasoma wewe. Sasa aya 10 ni aya yani sio nyingi yani. Ukisimama aya 10 ni sawa sawa na mtu kusoma idha zulzila na kusoma nafikiri na wal adiyati, unazipata aya 10 ndani yake, au ongeza na alqari'a unapata aya 10. Ukisimama kwa hizo aya 10 tu, wewe unaondolewa katika lile kundi la watu waliokuwa na ghafla. Haumo, unatolewa. Mtoeni huyo, hana ghafla tena. Lakini umesimama kwa aya nini? Kwa aya 10, na ni mwendelezo unafanya lile jambo. Na mwenye kusimama akasoma aya 100, aya 100 anaandikwa katika watu alqanitin, watu wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sheria zake na kwenye kusimama kwenye mipaka ya Allah na kuto kuivuka mipaka ya Allah. Aya 100. Na mwenye kusimama akasoma aya 1000, huyu anaandikwa katika almuqantirin, wale mabilionea mataikuni wa thawabu, anakuwa na yeye yumo katika zile thawabu nyingi, kwa sababu sio thawabu moja, muqantirin, mathawabu mengi, aya 1000. Wanaochuoni wakasema aya hizi zinapatikana katika surati kuanzia Tabaraka mpaka Qul a'udhu birabbin nas, ukizihesabu zile aya takriban zinafika aya 1000. Ukiweza kusimama hivyo katika kila siku katika haya masiku ya 10 la mwisho, wewe unaondoka na kantara kiasi gani, thawabu nyingi kiasi gani. Lakini ndo inna nashi'ata al-laili hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Kisimamo cha usiku ni kizito na kinataka subira na kinataka kumuomba Allah akuwafikishe, na unaweza ukasimama lakini ikawa unasimama na uvivu ndani yake. Simama huku kwa kutamani yale ambayo kwamba Allah amefanya nini, ameyaahidi, na unakumbuka zile neema Allah anazozisema na zinazozungumzwa kwamba pepo iko hivi, pepo iko hivi, pepo iko hivi. Haya yatakusaidia kupata nashati. Kwa sehemu ya pili igawe katika qiyamu laili.
Sehemu ya tatu na ya mwisho katika usiku wako, haya masiku 9 au 10, hakikisha unalia na Allah kwa dua. Unalia kwa Allah kwa nini? Kwa dua. Dua mbalimbali unazipeleka, unatuma barua mbalimbali za dua, na ukumkithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuomba dua akuondolee haya, akuondolee na yale, akupe hiki na akupe na kile, kwa sababu huna wa kumuomba zaidi ya nini yeye. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu sua wa yaj'alukum khulafaa al-ard. Hakuna zaidi yake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaweza kuondoa matatizo ulionayo, na anaweza akakubarikia katika hicho ulichokuwa nacho, akakitilia kheri na akakitilia sudi na furaha ndani yake. Kwa hiyo hizi ni kama vile nasaha fupi nimezitoa kwa ajili ya nafsi yangu kuikumbusha, lakini kumkumbusha kila mmoja kati yetu aanze kuanzia leo. Mtu hujachelewa. Jua aliyechelewa ni yule ambaye kwamba Ramadhani imeisha. Wewe uliharibu uko mwanzo, kumi la mwanzo umeharibu, kumi la pili umeharibu. Ukiwa ni mkweli, yamekugusa haya niliyozungumza, ukaona ubadilike, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Lakini hakikisha kabla hayo yote ambayo kwamba niliyasema hujayafanya hayo yote, hakikisha umeingiza nuru kwenye moyo wako, na nuru kwenye moyo wako inaingia na kitu kinachoitwa at-tauba as-sadiqa, toba ya ukweli, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubia kwa Allah, ile toba ile kuwa ya kweli. Maana kuna mwingine kama jana, nafikiri hapa nilizungumza kwenye darasa baada magharibi kabla ya sala ya Isha, kuna mwingine yeye aweza akawa anasema ametubia toba ya kweli, lakini kuna mwingine ameweka pause tu, ametuliza, amestopisha yale anayoyafanya, na ametoa taarifa sasa kwamba bwana, sasa hivi tu kidogo, anamwambia mwenzie huyo mtu, amwambia bwana, kidogo sasa hivi hebu tuepukane, huu mfungo kidogo watisha, tusitafute matatizo, lakini ikiisha tu mfungo tutatafutana. Mtu anazungumza hivyo, halafu eti huyo mtu anakuja anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hii istighfari yake wenyewe inatakiwa ifanyiwe nini? Ifanyiwe istighfar. Huu msamaha wake anauomba watakiwa uombewe msamaha, sababu yeye yale madhambi ana azma kwamba ya kufanya nini? Kuyarejea itapoisha Ramadhani. Wewe hujatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitafuta sababu nini huyu mtu, ndio hii aya Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Huyu mtu unemuona ameweka pozi kwenye maasi kwenye Ramadhani ni kwa sababu ya kizuizi kilichoingia kwenye moyo wake. Amewekewa ghishawa, amewekewa taba, amewekewa ghuf, yani mistalah mingi kwenye Qur'ani imekuja kwamba akinna, amewekewa ran, amewekewa kila kitu kwenye moyo wake. Sasa kile kitu kilicho ule moyo umezungukwa, hauwezi ukaingia chochote pale. Ndio yale maneno ya mwanachuoni Ibn Athaillah Sakandari anayosema, vipi unataka kuchomoza kwako wewe nuru kwenye moyo ilhali moyo wako umezungukwa na dunia? Unapokiweka kioo hivi, chukua kioo nyumbani, alafu ukishakiweka kile kioo, yaweke maua mazuri, alafu kaa pembeni, angalia kile kioo kitakuwa kinaonesha nini? Kinaonesha yale maua mazuri. Eka kioo, alafu chukua, weka kitu chochote kizuri, utakiona kile kioo kina reflect kile kitu kizuri kilichokuwa umekiweka. Na hivyo hivyo ukichukua kioo alafu ukaweka kitu kichafu, aazakumullah, sina haja ya kuvitaja, kiweke pale mbele ya kioo alafu kaa pembeni, utaona kile kitu kichafu ndio kina nini, kina reflect katika ile kioo. Kwa hivyo wewe vile vile moyo wako wewe Muislamu, chochote ulichokiweka kwenye ule moyo ndio inao reflect, inaonesha kwenye vitendo vyako na kwenye mazungumzo yako na kwenye kila kitu chako. Ndio maana unamkuta mtu katika hii maisha yake, yani tangu asubuhi alivyoamka shekhe, Wenyewe wanasema alghafil, mtu aliyekuwa na mughafala, akiamka asubuhi, unajua anasema vipi? Leo na ahadi na nani leo? Anaanza kuangalia, leo na ahadi na fulani, leo ndo nitaka kuchukua kile, leo nitafanya hivi. Yani ratiba yake imejaa dunia tupu. Lakini mtu aliyokuwa na akili yake timamu akiamka asubuhi, kwanza anasema Allah leo ameniwekea mikakati gani? Amenipangia nini leo? Je, siku yangu ya leo mimi nitaimaliza na nitaimaliza salama? Ananuia kufanya mazuri, ananuia kufanya toba, ananuia kutokudhulumu ya mtu. Huyo ndio mtu ambaye kwamba dunia ameiweka pembeni, kioo chake kina akhira tupo. Vipi wewe utakurubishwa katika hadhara, ukurubishwe uwe karibu na Allah, wakati dunia ndio iliyokuwepo kwenye moyo wako? Haiwezi ikawa imani na hii. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim katika zile aya za visa vya Qarun alimwambia vipi? Wale watu walikuwa wanamwambia Qarun, wabtaghi fima ataka Allah, tumia katika vile alivyokupa Allah, vile alivyokupa Allah. Wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, kutafuta pepo katika vile alivyokupa Allah. Wewe jiulize, Allah amekupa nini? Amekupa akili, amekupa nguvu, amekupa hivi. Vile vyote ulivyopewa na Allah vitumie katika kutafuta ad-dar al-akhirah. Sasa sisi tunafanya vipi? Tunatumia katika kutafuta ad-dar al-akhirah, tunafanya wabtaghi ad-dar al-akhirah, tunaitafuta dar al-akhirah sio katika vile tulivyopewa na Allah, bali tunatafuta darul akhirah, yani tuna zile pesa na ule uwezo mtu aliokuwa nao, hatafuti darul akhirah, anatafuta kutafuta vitu vingine vya kidunia ambavyo fi nihaya vyote hivyo binadamu ataviachilia mbali.